Wengi vijana unahisi kwamba wamtangulizi Mungu ndio maana ndoa zao zinavunjika au mahusiano yao yanaenda mrama.
Ndiyo, vijana wa sasa hivi tunakurupuka sana kuingia kwenye mahusiano. Yeah.
Wewe kwa upande wako sasa, wewe sasa ili umkubalie kaka yetu kwamba mimi nataka unioe, unaangalia kitu gani kikubwa? E bwana, unaambiwa kabisa kwamba kwenye maisha ya mtu kila mtu ana vitu vyake ambavyo huwa vinampa furaha. Lakini mimi nikiambiwa nitaje vitu ambavyo vinanipa furaha, nitakutajia viwili tu vya muhimu. Wa kwanza ni Mungu ambaye ananipa furaha kwenye maisha yangu. Cha pili ni hii mic ambayo nimeishika hapa natamba nayo. Nesha Sniper ndo langu jina, Masanja TV ndo kipindi hewani. Imani ya Mtaa, nipo na swali langu. Swali linasema hivi, je, ukipewa wasaa wa kuzungumza na vijana kuhusiana na swala la mahusiano kabla ya kuingia kwenye ndoa, je, utawashauri kitu gani? Nipo zangu mtaani, nitabonga na wadau, watatoa mawazo yao, tutabageni, alafu mwisho wa siku tunaingia zetu mjini. Masanja TV tunaondoka. Wengi vijana unahisi kwamba wamtangulizi Mungu ndio maana ndoa zao zinavunjika au mahusiano yao yanaenda mrama.
Ndiyo, vijana wa sasa hivi tunakurupuka sana kuingia kwenye mahusiano. Yeah.
Wewe kwa upande wako sasa, wewe sasa ili umkubalie kaka yetu kwamba mimi nataka unioe, unaangalia kitu gani kikubwa?
Namwangalia kwanza awe na heshima, awe na tabia nzuri, awe mpambanaji, awe na akili ya kutafuta pesa. Hata mwisho wa siku tumeingia kwenye ndoa, tumepata watoto, awe na idea, anajua kwamba atakuwa baba, anaweza kulea watoto wake na kunisaidia mimi mama yao.
Hofu ya Mungu hapo uangalie.
Hofu ya Mungu pia ipo. Yes.
Nipo na bro pia pale amesimama. Bro wangu unaitwa nani?
Bwana anaitwa Side.
Unaitwa Side.
Side kama Side.
Side, swali letu umelisikia pia na wewe.
Ya, nimelisikia bro.
Hebu funguka na Masanja TV hapa, watu wanakusikia.
Vitu vitatu tu, cha kwanza nidhamu, dini na busara pia.
Na busara. Eh bwana, wametisha. Nilikuwa napiga story na dada zangu hapa. Tupo zetu tunaendelea swali letu lile lile. Kipindi hewani, Imani ya Mtaa, Nesha Sniper ndo langu jina, tunaendelea mtaa. Unahisi vijana wengi mahusiano mengi na uchumba mwingi unavunjika, wamtangulizi Mungu kwenye hayo mahusiano yao, au kitu gani wanafeli ambacho kinapelekea mpaka huko?
Bila shaka kwanza hilo la kwanza, hawamtangulizi Mwenyezi Mungu mbele, lakini lingine kubwa, kuna sababu mbili tatu mpaka nne. Kwanza, utandawazi wa kisasa hivi. Mfano, mimi kama mimi najisemea mimi mfano, mimi ni mume, nikirudi nyumbani nikitoka kwenye mihangaiko yangu kama hivyo kutafuta, nikirudi nyumbani nahitaji nititiwe vizuri, nipokelewe vizuri na mke wangu. Mke wangu atambue kwamba nimetoka kazini kwa sababu yake, yangu na watoto wetu. Sasa ninavyorudi nyumbani hanititi vizuri, yuko bize na simu. Sasa hivi kuna mambo ya TikTok, Facebook, Instagram, yuko bize na mambo kama hayo. Mimi nahitaji faraja kutoka kwake, especially narudi labda sijapata chochote kitu. Narudi na vitu vyangu kichwani nimevurugwa, afu namkuta haeleweki. Naomba niwekee chakula, haiko hapo. Naomba labda niwekee moja ya kuoga, mimi na kwenye dumu hapo kaoge. Yaani vitu kama hivyo vinapelekea ndoa nyingi kuvunjika.
Okay. Mr. umetisha sana, shukrani kwa muda wako pia. Hapo maji kama nilivyokuambia, nipo na Mr. amejitambulisha kwa jina la Suleimani. Suleimani, tupo na swali letu lile lile kwamba kijana inatakiwa zingatie kitu gani kwenye swala la mahusiano kabla hajaingia kwenye ndoa. Hebu tufungukie baba.
Yeah, kijana kabla hujaingia kwenye ndoa, kitu ambacho unatakiwa uzingatie ni kwamba wewe mwenyewe kwanza inatakiwa ujitosheleze kwa kifedha na kwa wewe mwenyewe, yani uwe unajiweza yani. Naposema kwamba unajiweza ni kwamba wewe mwenyewe uwe umejitosheleza kwamba una nyumba na hata kama sio nyumba uwe na fedha na uwe na kitu ambacho unakitegemea yani.
Ina maana mtu asipokuwa na nyumba hatakiwi kuingia kwenye ndoa kabisa.
Anaruhusiwa kuingia kwenye ndoa, na ndio maana nikakwambia kwamba uwe na kitu ambacho kinakuingizia wewe mwenyewe fedha, ili hata kama ukiingia kwenye ndoa usifanyeje, isitokee ugomvi, maana si unajua wanawake wa saizi.
Kwa hiyo Mr. Suleimani, wewe kwenye ndoa tayari umeingia.
Mimi nimesema bado sijaingia kwa sababu bado yani sipo katika ule uchumi ambao nahisi mimi naweza nikaingia kwenye ndoa.
Aise, umetisha sana, tunashukuru sana Mr. Poa poa. Yes. Eh bwana, bado tupo zetu na swali lile lile, nipo na mwanadada hapa. Dadangu akuitwa nani?
Naitwa Mwanaidi Juma.
Umependeza.
Asante.
Umeolewa? Kitu gani eti kijana inatakiwa azingatie kwenye sekta ya mahusiano hapa kabla hajaingia kwenye ndoa?
Uaminifu.
Uaminifu. Wewe kwa mwamba ulizingatia kitu gani mpaka ukamkubalia kwamba mimi nataka sasa, nimekubali, nimeagizia unioe?
Uaminifu.
Uaminifu. Au kumtanguliza Mungu kwamba kuona na hofu ya Mungu Mr.
Nilimtanguliza Mungu.
Okay.
Kwa hiyo unawashauri nini vijana? Uaminifu na kitu gani kingine ambacho kinafanya vijana ndoa nyingi zinavunjika pia na mahusiano yanavunjika, unahisi ni kitu gani?
Naona uaminifu hamna.
Uaminifu hamna. Umetisha sana dada yetu. Bado tunaendelea kubonga na wadau pande hizi hapa. Niko na mwamba hapa. Mr. kukuita nani?
Naitwa Nesto Focus kutoka Manzese Darajani.
Manzese Darajani. Mr. umeoa?
Nimeoa ndio.
Nipo na swali langu hapa kutoka Masanja TV linasema hivi, kitu gani kijana anatakiwa zingatie kwenye engo ya mahusiano kabla hajaingia kwenye ndoa?
Cha kwanza sio wasikurupuke, ninachowashauri. Cha kwanza kabla hujaoa lazima umchunguze mwenzako na tabia yake. Unajua zamani na sasa hivi tofauti. Unajua eh? Wenzetu zamani wazee wetu walikuwa wanaangalia familia ambazo zile zina maadili, unakuta ndo mtoto wao anaruhusu aoe pale. Lakini sasa hivi vijana sasa hivi wanakurupuka. Kwa hiyo ninachowashauri vijana, kitu cha kwanza cha kuangalia waanze kumchunguza mwanamke, je, ni halali kuolewa au sio halali kuolewa? Kwanza awe maadili, awe anapata maadili yote ya dini. Kama Muislamu huwa anaenda kuswali msikitini, na kama Mkristo au anaenda kanisani. Awe na hofu ya Mungu cha kwanza.
Ni
Unaitwa Winnie. Na dadangu wewe unaitwa nani?
Naitwa Glory.
Glory. Glory, jibu lako la swali unasema nini?
Kuzingatia heshima na tabia.
Heshima na tabia.
Ndio.
Nafu Winnie unasema nini?
heshima na tabia na maadili pia.
Na maadili.
Yes.
Wengi vijana unahisi kwamba wamtangulizi Mungu ndio maana ndoa zao zinavunjika au mahusiano yao yanaenda mrama.
Ndiyo, vijana wa sasa hivi tunakurupuka sana kuingia kwenye mahusiano. Yeah.
Wewe kwa upande wako sasa, wewe sasa ili umkubalie kaka yetu kwamba mimi nataka unioe, unaangalia kitu gani kikubwa?
Namwangalia kwanza awe na heshima, awe na tabia nzuri, awe mpambanaji, awe na akili ya kutafuta pesa. Hata mwisho wa siku tumeingia kwenye ndoa, tumepata watoto, awe na idea, anajua kwamba atakuwa baba, anaweza kulea watoto wake na kunisaidia mimi mama yao.
Hofu ya Mungu hapo uangalie.
Hofu ya Mungu pia ipo. Yes.
Nipo na bro pia pale amesimama. Bro wangu unaitwa nani?
Bwana anaitwa Side.
Unaitwa Side.
Side kama Side.
Side, swali letu umelisikia pia nawe.
Ya, nimelisikia bro.
Hebu funguka na Masanja TV hapa, watu wanakusikia.
Vitu vitatu tu, cha kwanza nidhamu, dini na busara pia.
Na busara. E bwana, wametisha. Nilikuwa napiga story na dada zangu hapa. Tupo zetu tunaendelea swali letu lile lile. Kipindi hewani Imani ya Mtaa, Nesha Sniper ndo langu jina, tunaendelea mtaa. Stanzia, unaweza ukatuambia pia swali letu hili hili kwamba kijana anatakiwa azingatie kitu gani kwenye mahusiano kabla hajaingia kwenye ndoa?
Kijana anatakiwa azingatie heshima na maadili.
Na maadili.
Yaani kuheshimiana mkiwa katika mahusiano ni kitu bora na ni kitu kizuri. Kila mtu akimheshimu mwenzie mtafika mbali.
Wewe umeolewa.
Ndio.
Wewe ulizingatia kitu gani kikubwa kwa baba yetu?
Nilimheshimu mume wangu.
Wakati mpo kwenye mahusiano, kitu gani kikubwa ulizingatia pale mpaka akasema baba, hey, yes yes.
Nilimheshimu tu kwa kila analoniambia, nikiona ni jema namsikiliza, kama ni baya tunashauriana. Yaani kusikilizana katika mahusiano nyie wote wawili ni kitu kizuri. Ukiona mwenzio anakosea inabidi umuelekeze, ukiona mwenzio hayuko sawa inabidi umuulize. Yaani ipo mtafika mbali.
Nashukuru sana kwa muda wako. Unahisi vijana siku hizi wanakosa jicho la kuona, ndio maana zamani wazazi walikuwa wanaonesha kwamba kijana nenda kaoe pale, nenda kaoe pale, na ndoa zao zikawa zinadumu.
Umeongea kitu kizuri sana kwa sababu mimi ni miongoni mwa huko ambako nazungumzia ya kulikuwa na maadili fulani ya malezi. Maadili fulani ya malezi ambao kwanza watoto walikuwa wanaelewa kwa kizazi kile kabla utandawazi. Watoto walikuwa wanalelewa wanaelewa. Yaani wanasema malezi yanaanzia nyumbani na huruma sio malezi. Sasa zamani kilikuwepo hicho kitu kwamba mtoto unavyomlea anakuwa katika ile misingi ambao wazazi wetu wakati ule walikuwa katika misingi hiyo. Sasa misingi ambayo tulilelewa sisi naweza nikasema tofauti na kizazi hiki cha miaka ya 90, 2000 ambayo tuliopo, kwamba utandawazi. Sasa unakuta mtu, vijana wengi, kwa mfano vijana wengi wanataka kitu cha hapo kwa hapo. Ushanielewa? Nitakutolea mfano mmoja. Kuna binti mmoja na rafiki yangu mmoja alimtamani binti mmoja hivi, alikuwa na shughuli zake za kuhangaika. Kachukua namba yake ya simu. Sasa kachukua namba leo muda huu jioni anampigia simu, ambaye bwana, amtumia message, bwana mimi nimekupenda bwana, nataka nikuoe, nikuweke ndani. Yo ambia sasa wewe umeniona leo tu nione nipeleke wapi?
Yule jamaa akashindwa kumjibu. Kwa hiyo ni watu ambao wanataka mambo ya haraka, lakini kikubwa kikubwa kikubwa, ili uanzishe mahusiano, angalia sana kwamba unakutana wapi na yule muhusika ambao utakutengeneza naye mahusiano. Wengi sasa hivi wanatamaa, wanataka vitu vizuri vizuri, vitu ambavyo ni vya muda. Sawa, sio endelevu, ni vya muda. Sasa unakuta unapofika sehemu unakuta kwamba haya mahusiano hayaendi. Unasahau kwamba huyu mtu nilimkuta mazingira gani. Kwa sababu lazima urewind kwamba huyu tulikutana mazingira gani. Je, kwa mazingira aliyomkuta huyu mtu anaweza akaendana na mienendo yangu mimi, tukakaa tukafanya maisha. Hicho kikubwa ndio vijana wanakosea sasa hivi. Na ni kitu ambacho kinafanya wengine wanachukia mahusiano. Tuangalia vijana wengine wadogo wameingia kwenye mahusiano, wanayachukia mapema kwa sababu hawaangalii hilo. Kuna hatua za kufuata kabla hujaingia kwenye mahusiano. Na kama una nia ya dhati, kwa sababu mahusiano yana, ndio maana nakwambia ni uwanja mpana, hatuwezi kuuchambua wote. Lazima uangalie. Hata wenzetu kwa upande wa mabinti, unapoingia lazima ujue kabisa kwamba hivi huyu mtu nataka niingie naye kwenye mahusiano, kweli nataka tutengeneze kitu au nataka starehe? Sasa wengi wanashindwa kutofautisha starehe na mahusiano. Unapoingia kwenye mahusiano brother, sio masiara. Unatakiwa kwanza wewe umekamilika na uwe na malengo. Kwa nini naingia kwenye mahusiano? Kitu kikubwa ambacho vijana wanakosea sasa hivi. Mimi mwenyewe pia huwa nakaa na vijana wangu nawaeleza. Na watoleaga mfano kabisa, ambaye baba yenu niliingia kwenye mahusiano nikiwa na miaka kadhaa. Sawa, miaka 22 ndo nikakupata wewe mwanangu wa kwanza, nawaeleza ili waelewe. Kwa hiyo sasa maisha yako wewe sasa hivi utandawazi tofauti na tulivyokuwa sisi. Sisi tulivyokuwa sisi tulikuwa hatuna fursa ya kuongea na mabinti na nini na nini, kwa hakuna simu, kulikuwa hamna nini. Sasa ninyi mnaweza mkakutana vyuo, mnaweza mkakutana shuleni huko, mkasemezana, lakini hatima ya maisha yako iko mikononi wewe ndo wa kuchagua sasa.
Bwana Mr. sisi tuko zetu na swali linasema kitu gani kijana inatakiwa azingatie kwenye engo ya mahusiano kabla hajaingia kwenye ndoa? Wewe unaweza kushauri kitu gani?
Vipo vya kuzingatia ni vitu vingi sana kabla ya kuingia kwenye ndoa. Cha kuzingatia kwanza ni utayari. Yaani kabla hujaingia kwenye mahusiano ya kuelekea kwenye ndoa, kwanza uhakikishe uko tayari. Unaona? Na kuwa tayari ni kukifahamu hicho kinachokiendea. Kwa kabla hujaenda kwenye ndoa lazima uwe tayari kwanza. Hicho ni cha kwanza kuzingatia. Lakini cha pili cha kuzingatia ni yule mtu ambaye sasa una promise naye, yule mtu ambaye sasa unataka uingie naye kwenye mahusiano sasa ya ndoa. Hicho kitu cha kuzingatia sana. Sio kila mtu anafaa kuwa mke. Kwa sisi wanaume, sio kila mtu, sio kila mwanamke anafaa kuwa mke. Wengine wanaishia tu kwenye mahusiano ya kawaida, lakini kuna wale ambao wana sifa za kuwa mke. Hizo ni mojawapo, lakini
Unahisi kwamba vijana wengi siku hizi ndoa zao zinavunjika au mahusiano yao yanasumbua, wamtangulizi Mungu kwenye hayo maswala au vitu gani ambavyo unahisi?
hilo pia mojawapo. Mojawapo kwa sababu ndoa, mimi naamini ndoa ni ya Mwenyezi Mungu. Ndoa ni Mwenyezi Mungu, kwa lazima mtangulize Mwenyezi Mungu. Lazima hicho kitu cha muhimu mno. Sijasema katika vitu muhimu, lakini hicho kitakuwa ndio kiwe cha kwanza. Tanguliza Mwenyezi Mungu kwanza, pili uwe tayari, tatu na yule ambaye unafunga naye ndoa ni mtu wa design gani. Kwa hiyo kumtanguliza Mwenyezi Mungu ni kitu cha muhimu sana. Sana kwa sababu ndoa ni ya Mwenyezi Mungu. Yule unakuta yule ambaye umepanga kumuoa hautamuoa yule.
Na mimi niko na swali langu lile lile linasema kwamba kitu gani kijana inatakiwa azingatie kwenye sekta ya mahusiano kabla hajaingia kwenye ndoa? Wewe unamshauri kitu gani?
Namshauri kwanza azingatie maadili ya yule binti ambaye anaingia katika mahusiano naye katika familia husika anayotokea.
Kwa hiyo Mr. wewe umeoa.
Mimi nimeoa na nina watoto watatu.
Maana tunazingatia, tunaona ndoa nyingi sana siku hizi zinavunjika za vijana. Ina maana sekta kubwa kwamba hawakuzingatia maadili before hajaingia kwenye ndoa.
Hawakuzingatia maadili, ili tu miemko ilikuwa mingi ndio wakapelekeana kuoana, lakini hawakuangalia maadili ya yule mtu ambaye sahihi, kwa sababu hata mimi wakati nataka kuoa sikuwa na mpenzi mmoja, zaidi ya mmoja, lakini katika wapenzi wale nilikuwa naangalia yupi anaweza kuwa sahihi kati ya yeye na mimi tukiwa pamoja.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba enzi hizo wazee ambao walikuwa wanaona vijana wao wanataka kuoa lakini wanawachagulia kwamba nenda kaoe kwenye ile nyumba, ina maana hii hapo inanilia iendelee au inakuwaje? Kwamba maana yake ukizingatia kwamba walikuwa wakichaguliwa ndoa zinadumu, je, hiyo iendelee au unashaurije?
Swali lako zuri, na Mimi mwenyewe nishai kumuuliza mzee, kwa nini nyinyi mliishi na mama zetu miaka mingi? Au mliwaloga kwanza? Mzee akacheka akasema hapana, kwa sababu sisi umri wetu huwa ndoa moja inakuwa mitihani. Umeona? Wazee wetu walikuwa wanaangalia familia husika na maadili, ndio maana ndoa zao zilikuwa zinakaa. Leo hii wewe ukichaguliwa mke utasema mke gani wa kunichagulia mimi? Mimi mwenyewe nilipotaka kuoa nilirudi shamba kupata baraka za wazee. Wazee kama si unajua mila zetu za desturi yetu bwana, mchumba ushampata? Bwana ndiyo nishampata. Vipi kwani huku kuweza kutafakari mlima huo au ule tukakaa tukakutafutia? Ambia mimi nimemuona huko huko, imekuwa kama kamari. Lakini katika kuna kupata na kukosa. Yawezekana mimi mmoja niliyepata. Lakini changamoto ziko nyingi. Kuna mnaweza mkakosana kati ya mume na mke, inategemea familia ya kike inasimamaje kuliamua lile jambo, na hapo ndio ndoa zinapovurugika.
I say Mr. umetisha sana ndugu yangu. Bwana, bado tupo zetu na swali lile lile hapa mtaani. Mr. habari?
Safi, inakuwaje?
Salama. Ukukuita nani Mr.?
Naam, Omari Saleh.
Ukukuita nani? Omari Saleh. Omari Saleh, tupo zetu na swali la Masanja TV kwamba kitu gani kijana anatakiwa azingatie kwenye swala la mahusiano kabla hajaingia kwenye ndoa.
Kitu kijana anatakiwa azingatie kwenye maadili ya swala la ndoa ni utiifu na kuheshimiana.
Maji wa Masanja TV, bado tupo zetu na swali lile lile mtaani. Nipo na mwamba hapa Mr. kuitwa nani?
Mimi naitwa Konde Boy.
Konde Boy.
From Mtwara.
Au sio? Bwana, mimi nipo na swali langu kwamba kijana inatakiwa azingatie vitu gani kwenye swala la mahusiano kabla hajaingia kwenye ndoa Mr.
Bwana, mahusiano ndugu yangu, mahusiano changamoto sana. Yaani bora ukose kujenga, sio ukose kwenye mahusiano. Unajua bwana, yasha kunikuta mimi katika mahusiano. Nilizingatia karibia vitu vyote nini hivi hapa na pale, lakini bado mambo yakawa tofauti. Kwa hiyo cha muhimu sasa cha kuwashauri vijana wenzangu katika mahusiano ni sawa tu kwa mambo Mwenyezi Mungu kupata mtu aliyekuwa sahihi, upate wife material, basi maisha yaende. Lakini mengine yanavumilika.
Ina maana unawaambia kwamba wazingatie kumuomba tu Mungu.
Wazingatie hayo, wewe wavumilivu. Kwa sababu mambo mengine yanavumilika. Hata wazee wetu wenyewe kitambo hiyo ndio walikuwa wanaishi hivyo. Mtu anakutana na changamoto mbalimbali, lakini anaona anaficha mwenyewe kimya kimya, mambo yanaenda. Lakini sasa vijana hatuna ule moyo, hatuna ile kaba. Shida ndogo unachukulia kubwa, mambo yanakuwa yanashindwa kwenda yani.
Na Konde Boy umetisha sana mwanangu. Fresh. Ama nini? So, mimi niwashukuru Masanja kwa kuniamini, kwa kunileta mtaani. Nimetamba, maswali na wadau wameyapokea vizuri pande zile kule. Na nikukumbushe kitu kwamba usiache kutangaza na Masanja TV, kwa sababu kutangaza na Masanja TV sababu zipo nyingi sana. Kwanza, biashara yako inatambulika kitaifa na kimataifa. Cha pili, biashara yako inapelekwa magotini, yani unaambiwa mtangulize Mungu kwa maombi naye anajibu. Ama nini? So, nipe zangu napata kitu. Naishukuru Masanja TV, tunaondoka zetu mjini. Tukutane msimu ujao.